Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Karibu sana tuendelee kuzungumza michezo. Imekuwa wakati mzuri zaidi. Leo tumekuja kukutana na wakili na kuja kuzungumza hapa yale yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni kuhusiana na sakata zima la Yusuf Kagoma. Mchezaji huyu ambaye ameingia ndani ya migogoro baina ya klabu yake ya Simba ambaye sasa hivi yupo anaitumikia, lakini Young Africa wao wanakuambia ni mali halali ya kwao. Pengine kuna nini hapa ambayo inaendelea? Haki, sheria inasemaje katika yale ambayo yanazungumzwa? Tumemsikiliza mwanasheria Young Africa, lakini Fountain Gate Singida, Fountain Gate ya zamani, naye pia amezungumza akiwa kama mwenye mali yake na ndiye aliyemuuza. Karibu tumsikilize hapa Kasim Ititi, huyu ni wakili, tutakuja kuzungumza vizuri zaidi yapi ambayo tunaenda kuyaangaza hapa, lakini sitaacha kukukumbusha kwamba PMBet wanaendelea kutuongezea tabasamu kubwa zaidi. Nenda sasa ukabashiri kupitia pmbet.co.tz. Huko ni ujanja zaidi, maana unaweza kuweka mkeka wako sasa hivi kupitia Super Royal Sport. Wenyewe kila baada ya wiki kunakuwa na zawadi ya kitita cha pesa, lakini naye kila baada ya wiki 5 mshindi mmoja anapatikana anaenda kujishindia gari kali aina ya Toyota IST. Sijui unachelewa nini kwako wewe ambaye unatumia simu janja sasa hivi. Ingia pmbet.co.tz, lakini nyota 149 nyota 23 alama ya leli kwako unayetumia simu ndogo. Naenda ukajiunge na PMBet upate mazuri yanayoendelea huko. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Kasim Ititi, wakili. Kwema, lakini unasemaje hapa Victory Attorneys?
Kwema, habari za kazi? Hapa Victoria Attorneys tuko vizuri kabisa, kwa hiyo tunawakaribisha tuweze kuwapatia huduma ya kisheria.
Haki zinafanyika kwa mstari wake.
Vizuri kabisa, kwa hiyo karibuni sana hapa Victoria Attorneys and Consultants.
Sawa. Kasim, kuna mambo mengi yanaendelea, lakini tukija kukiangaza katika anga la soka sasa hivi tunaona migogoro ni mingi zaidi. Wanasema haki popote pale lazima ipatikane. Tunaona Simba, Young Africa lakini na Fountain Gate, hizi ni vilabu vikubwa kabisa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Wameingia ndani ya mgogoro wa mchezaji Yusuf Kagoma. Bila shaka sakata hili umelisikia vizuri. Kwa uelewa wako kwanza, pengine labda tusikie neno lolote kutoka kwako kwa yale ambayo yanaendelea.
Asante sana. Nimefuatilia sakata hili la mchezaji Yusuf Ali Kagoma likiendelea, lakini naomba ni declare interest kwamba tunavyozungumza hivi sasa ili sakata liko mbele ya kamati ya hadhi na wachezaji, of which kwamba kwa mimi nadhani halipaswi sana kuzungumziwa kwa undani kwa sababu liko katika mamlaka husika. Sasa mimi nitazungumzia kufuatia kile ambacho amekizungumza wakili wa Yanga Bwana Patrick Simon, lakini otherwise vinginevyo hatupaswi kuzungumzia, lakini itosha kusema kwamba hata mazungumzo yetu yatajikita kwa kufuatia msingi au kwa msingi wa mazungumzo ya Patrick Simon na sio kwa kile ambacho kiko mbele ya kamati. Vinginevyo kama nilivyosema, hatupaswi kuzungumzia kwa sababu tunatakiwa sakata limefika katika mamlaka husika na sisi wengine tunatakiwa kusubiria outcome au matokeo ya kamati. Nikianza kuzungumzia labda kwa ufupi kwa sakata hili jinsi lilivyo, kuna pande tatu. Tukianza kuitaja klabu ambaye anachezea mchezaji kwa sasa hivi ni Simba Sport Club, lakini kuna Young Africans ambaye ndo inadai imemnunua. Tunaweza tukasema ni pande nne, mchezaji mwenyewe lakini na klabu ambaye ametoka. Sasa tuangalie sasa hapa ni pande zipi ambazo zinatakiwa kuhusika katika huu mgogoro. Tunaanza na Simba.
Ndio.
Simba moja kwa moja hawahusiki na huu mgogoro kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu Simba imefuata taratibu zote za usajili wa mchezaji kwa maana ya kuongea na klabu ambaye ilikuwa inamiliki na kufanya biashara baina ya klabu na klabu na baadaye kukubaliana personal terms na mchezaji na kukamilisha usajili, na ndio maana Simba wameweza kupata leseni ya mchezaji, kwa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba.
Ndio.
Lakini turudi sasa kwenye hili sakata hili la Yanga.
Yanga kudai kwao.
Ukiangalia kiuhalisia, mimi binafsi kwa mtazamo wangu sioni uhalali wowote wa Yanga kusema kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wao.
Kwa nini?
Nasema hivi kwa sababu tukirejea kwamba kwa wakati ambao Yanga wamesema walimsajili huyu mchezaji, je, huyu mchezaji alikuwa ni mchezaji huru? Ni swali la kujiuliza.
Alikuwa anamilikiwa.
Alikuwa anamilikiwa na club.
Ndio.
Na hii biashara ilifanyika kati ya mchezaji na klabu au ilifanyika kati ya klabu na klabu?
Klabu na klabu.
Sasa kosa la Kagoma liko wapi?
Na tumeweza lakini kuwasikiliza hata wao Fountain Gate nao pia wametoa malalamiko yao ya kwamba hata wao wenyewe wanashangaa yale ambayo Young Africa wanayelalamikia. Unahisi huu kutokuelewana hapa inasababishwa na nini? Ni biashara walioifanya wenyewe haikuzingatia sheria zote za mikataba ama kipi ambacho kimeleta mgogoro sasa?
Kwa mtazamo wangu, ukisikiliza pande zote mbili utaona kwamba Singida wanadai kwamba Yanga hawakutimiza yale ambayo walikuwa wamekubaliana. Lakini as we speak tunatakiwa kujua kwamba walichoingia kati ya huo mkataba ambao unazungumziwa haukuwa final contract, ilikuwa ni pre-contract, mkataba wa awali. Kwa sababu gani ni mkataba wa awali? Kwa sababu mchezaji kama mchezaji hawezi kuwa na mikataba miwili permanent. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ule mkataba ulikuwa ni mkataba wa awali kwa sababu wakati wanafanya mazungumzo tayari Yusuf Kagoma alikuwa na mkataba permanent na Singida. Kwa hiyo ule mkataba waliokuwa wameingia ulikuwa ni mkataba wa awali, wakisubiria mwisho wa msimu, taratibu zingine zitakapokuwa zimekamilika, sasa huyu waweze kuingia final mkataba wa mwisho na kukamilisha usajili, uhamisho wa huu mchezaji. Kwa huu ulikuwa ni mkataba wa awali. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba Yanga hawakutimiza yale masharti ambayo walikuwa wamekubaliana na baina yao na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuwa muda umepita, Fountain Gate waliwaandikia Yanga barua ambayo kimsingi aliitaja Patrick Simon, ile barua ni ya termination ya mkataba ule wa awali ambao wanaonesha kwamba Yanga wamekiuka, kwa wanaovunja ule mkataba na wanaiomba Yanga ile pesa ambayo walikuwa wamelipa kwa ajili ya Kagoma itumike katika manunuzi ya mchezaji mwingine
ambayo walikuwa wapo tena kwenye mazungumzo.
Yes, ambao walikuwa wapo kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ukiangalia kuna viashiria vingi ambavyo vinaonyesha kwamba Yanga kimpira Yanga hawana hoja juu ya hili, kwa sababu huwezi kuzungumzia double signing ikiwa wewe huu mchezaji hayuko kwenye list ya wachezaji wako ambao unategemea kuwatumia katika msimu husika. Yes. Kwa sababu tuna uwezo kusema kwamba kuna double signing, moja, hakuna final contract ya huyo mchezaji. Mbili, huyo mchezaji ambao unadai ulimsajili alikuwa anamilikiwa na timu nyingine, hakuwa na control ya yeye kuamua aende wapi au asiende wapi. Kwa hapa swala linatakiwa kuwa ni baina ya Young Africans pamoja na Fountain Gate. Lakini tukija kuangalia Yanga hakuna sehemu yoyote ambapo walishawahi kumtangaza, wameshawahi kutangaza kwamba Kagoma ni mchezaji wao. Lakini utaona kwamba tukirejea nyuma swala la Bernard Morrison, Simba walipeleka usajili wake na Yanga walimtambulisha katika siku ya kilele cha Mwananchi kuonesha kwamba Yanga walikuwa wanaamini kwamba ni mchezaji wake. Lakini njoo kwenye ile la Kagoma hawajamtangaza na
hakuhusishwa
kwamba ni mchezaji wa Yanga. Hili limekuja kuibuka. Kwa hiyo hata kuiambia labda bodi ya ligi au TFF imsimamishe huyo mchezaji, kiuhalisia haiwezekani kwa sababu hakuna uwasilisho wa maombi ya leseni wa timu mbili, na ndio maana ilikuwa ni rahisi Simba kupata leseni, na ili Simba iweze kupata leseni inabidi ile klabu yake inayomiliki iweze kuridhia. Sasa unajiuliza kama Yanga walikuwa ni wa kwanza kumsajili huyo mchezaji, walikuwa wapi kupata leseni? Kwa hiyo unaweza kaona hapa nyuma ya pazia haya mabadiliko, mazungumzo ya kuterminate huu mkataba wa awali inawezekana yalikuwa yamefanikiwa na walikuwa wanajua kilichoendelea, na ndio maana kiasi cha kwamba wao kushindwa kumjumuisha huu mchezaji kama mchezaji wao.
Okay. Wakati huo huo, katika malalamiko ambayo Singida wameyahusisha ni kutokana na Young Africa wao kuchelewesha kufanya malipo, japokuwa mwanasheria wa Young Africa Patrick Samuel alisema kwamba malipo waliyafanya, walishamlipia mchezaji kabla hata hajafanyiwa biashara na klabu nyingine ambayo ni ya Simba. Lakini Fountain Gate wanasema malipo yalichelewa, pesa iliingizwa lakini haikuwa na maelezo kamili ya kwamba hii ni kwa ajili ya mchezaji huyu Yusuf Kagoma ama mwingine ambaye ni Kibabage ambaye pia walikuwa wanamhitaji. Hii pengine kisheria zaidi imekaaje? Inatosha kusema kwamba mkataba inabidi uwe valid ama uvunjwe tu kabisa?
Kwanza kabla sijaenda kujibu swali, tunatakiwa kuelewa kwamba ile ilikuwa ni pre-contract.
Yenyewe pia ukiangalia katika issue za FIFA yenyewe tuseme tukiangalia hii CAS, mashauri mengi ambayo yalipelekwa yanayohusiana na pre-contract haikuweza kusema moja kwa moja kwamba ile ni binding contract, kwa maana kwamba ni mkataba ambao unafunga pande zote mbili. Generally, yani tunasema kwamba generally sio, isipokuwa ikiwa tu kama parties wahusika kwenye mkataba wameanza kutekeleza, itatafsiriwa kwamba walikuwa na nia ya kufungwa na huo mkataba. Lakini pia ili huu mkataba wa awali uweze kuwa na binding nature, unapaswa uwe na essential terms and conditions ambayo mojawapo huwa na duration, kwamba huo mkataba useme ni mkataba wa utakuwa ni wa muda gani. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia uoneshe remuneration, uoneshe malipo. Lakini pia uoneshe na additional benefits ambazo anatakiwa kupata huo mchezaji. Kwa hiyo ikisha kuwa na hivyo vitu kwa kiasi fulani unaweza ukaonekana kwamba ni mkataba ambaye ni binding ambao wenye nguvu kisheria.
Ndio.
Lakini usipokuwa na hivyo vitu hauwezi ukaonekana kwamba ni mkataba wenye nguvu kisheria, kwa sababu huo unakuwa unaingiwa kwa nia ya ku finalize final contract kwa hapo baadaye. Kwa hiyo kwa hiki kilichofanyika, tunaweza tukasema kwamba tayari Singida walisha communicate kwa maana ya kwamba wao wana terminate huo mkataba wa awali wakielezea sababu ni ipi. Kwa wakati Yanga wanafanya malipo tayari Singida walikuwa wamesha communicate kwamba wao wana terminate huu mkataba na wakielezea sababu. Kwa Yanga walifanya malipo wakiwa wanajua tayari upande wa pili wameshasitisha hiyo biashara.
Wamesha kufanya biashara. Kwa hiyo sasa tunavyoangalia hapa namna ambavyo Yanga wao kama wamesimama sasa hivi wanatafuta haki, wenyewe wanasema wana haki yao juu ya mchezaji huyo Yusuf Kagoma, lakini Simba hawajazungumza kitu chochote mpaka sasa hivi kutoka kwenye uongozi wao. Tunamwona nani hapa pengine ana asilimia kubwa za kujishindia kesi hii kwa namna ambavyo tunaangalia mwenendo ulivyo?
Kimsingi Simba watoe. Simba watoe kwa sababu Simba hawahusiki na chochote.
Okay.
Kwa nini nasema Simba hawahusiki? Kama nilivyosema kwamba Simba walienda wali approach Singida Fountain Gate kuulizia huduma ya mchezaji, walikubaliwa, wakazungumza na mchezaji, wakapewa offer, wakalipa na wakafinalize deal mpaka kupata leseni ya mchezaji, na sasa hivi mchezaji anaruhusiwa kucheza mashindano yote. Kwa hiyo Simba wao katika ile hawahusiki na chochote. Lakini sasa hapa inapokuja pia ukija kuangalia kwamba kwa namna ambavyo Yanga wanamkomalia Kagoma kwamba aombe radhi kwamba alikengeuka au alikosea, pia Kagoma katika hili hahusiki kimpira.
Hahusiki.
Kimpira hahusiki. Kwa nini? Nimekuambia kwa sababu wakati wao wanamsajili Kagoma alikuwa ni mchezaji anayemilikiwa na timu. Kwa alikuwa ni mali ya Singida Fountain Gate kiasi kwamba asingeweza kujiamlia, na Patrick Simon amenikuliwa kwamba wali approach Singida wakaruhusiwa kufanya mazungumzo na mchezaji. Kwa baada ya kufanya mazungumzo na mchezaji, nini kilitakiwa kiendelee? Kama wakikubaliana na mchezaji, manake walitakiwa warudi kwa club ili club iweze kutoa go ahead.
Ndio.
Sasa club haijatoa go ahead, kosa la mchezaji ni nini?
Hana kosa.
Hana kosa lolote.
Licha ya kwamba wanazungumza, nasema pengine hii inaweza isilete afya njema kwake mchezaji, maana wenyewe wanasema wanayo nafasi hata ya kumfungia asiweze kucheza tena.
Mimi ukiniuliza kwa maoni yangu na kwa kuangalia taratibu, mimi sioni kama Kagoma anaweza akaingia kwenye hili, labda kwa namna yoyote, kwa mtazamo wangu, isipokuwa kama Kagoma labda alipokea fedha kwa maana ya kwamba malipo binafsi, yani kutokana na maslahi binafsi, hiyo inatakiwa iwe nje ya kimfumo wa mpira. Lakini pia kama Yanga wao wanatakiwa kupambana na Singida Fountain Gate kama biashara yao ilifanyika kwa kuzingatia taratibu na sheria, na Fountain Gate wamekiuka kwa kumuuza huyu mchezaji kwenye timu nyingine na sio mchezaji. Kwa hapa issue inatakiwa kuwa baina ya club na club. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji hakuwa na control ya kuweza kuamua aende wapi na asiende wapi. Kwa hiyo huo ndo mtazamo wangu. Yes.
Sawa, huu ni upande wa Simba na Young Africa, au tuseme Young Africa dhidi ya Fountain Gate. Lakini mwanzo ulizungumzia kamati ya hadhi ya wachezaji ambao wao ndo tunategemea waje kutoa kauli ile ambayo tutakuja kutambua sasa nani ambaye ana haki yake, nani ambaye alikuwa hana haki hapa. Sasa hivi kama wamewaachia walimalize wenyewe jambo hili, vilabu hivi viwili, Young Africa pamoja na Fountain Gate. Lakini mpaka hatua ilipofikia hapa, pengine labda unaiona imefikia engo gani, na kamati pengine labda inahitajika iwaangalie kwa namna gani vilabu hivi?
Kwanza unajua kinachofanyika hiki chote ambacho kinafanyika hakikupaswa kufanyika, na kilipaswa kufanyika. Huu ufafanuzi ambao wanautolea Yanga walitakiwa kuufanya kabla ya kwenda kwenye club. Unajua kinachofanyika sasa hivi kinaweza kikatafsiriwa kwa aina mbili, kwa sababu jambo liko mbele ya mamlaka ambayo ndo inatakiwa kulishughulikia. Yanga hiki kuleta ushahidi mbele ya halaiki, kwa maana mbele ya umma, kuleta mkataba, kuleta na risiti ya malipo kwa namna moja kuna vitu viwili. Ya kwanza wanajaribu kuishinikiza kamati kuamua in their favor, kuonesha kwamba wana ushahidi wao ndo wanaostahili. Lakini ya pili wanatengeneza mazingira ambayo ikitokea kwamba kamati imeenda tofauti na wao watengeneza kwamba mazingira ya kuonewa, kwa sababu wao waliitisha mkutano wakaonesha vielelezo. Kwa hiyo hii ndo maana ya halisi kwamba jambo likisha kuwa kwenye mamlaka husika, kwenye chombo chenye mamlaka ya kushughulikia hilo jambo, pasi kufanya nini? Kulizungumzia, kwa sababu unaweza uka influence maamuzi either positive kwako au negative kwako. Kwa ndo dhana tuseme kwamba umuhimu au dhana nzima ya kutokuzungumzia jambo likiwa mbele kwenye chombo chenye mamlaka ya kuamua jambo hilo. Kingine ambacho nakiona kwamba tulishuhudia nafikiri kama miaka miwili iliyopita, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili marehemu Hans Poppe alizungumza redioni kuhusiana na swala ambalo lilikuwa liko mbele ya kamati ambalo lilikuwa linamhusu Bernard Morrison. Alipata adhabu kwa kitendo kama hicho. Lakini kwa hiki alichokifanya, manake yeye alizungumzia tu, lakini sasa hivi kilichotokea, hawa wameitisha press na wamekuja na vielelezo ambao hivyo naamini kwamba hivyo vielelezo tayari viko mbele ya kamati. Sasa kwa kitendo hiki ambacho amekifanya Bwana Patrick Simon, lakini pamoja na staff wengine wa Young Africans, ikiwa pamoja na nimeona Bwana Ali Shabani Kamwe, afisa habari, lakini pia meneja wa kitengo cha digital pamoja na mtu mwingine walikuwa wametengeneza klipu kwa maana ya kuonesha ile mikataba.
Afisa habari,
Kwa naamini kama tuna precedent kwa mtu ambaye aliweza kuzungumzia swala ambalo liko mbele ya kamati, naamini kwamba kile kile kilichotumika ndicho ambacho kitatumika hapa na watachukuliwa hatua kwa hicho walichokifanya. Mimi naamini ni ukiukaji wa taratibu pamoja na kanuni za kimpira.
Kwa kama ikitokea alichozungumza Mr. Patrick Simon, mwanasheria wa Young Africa, si sawa kwa kile ambacho amekitolea ushahidi, kuna nafasi kubwa yeye kufungiwa.
Kwa mtazamo wangu naona kwamba hakikuwa sawa kwa kuzingatia pia precedent kwa kile kilichotokea kwa marehemu Zakaria Hans Poppe, kwa sababu alifanya kitendo ambacho kinafanana na hiki, isipokuwa hiki kimeenda mbele zaidi, kimekuwa kikubwa, kwa maana ya kwamba hii wameitisha press conference, lakini pia wamekuja na nyaraka mbalimbali ambazo mimi naamini kwamba hizo nyaraka tayari ziko mbele ya kamati katika kuisaidia kamati katika kutenda haki, of which kwamba mimi naamini haikuwa sawa kwa mtazamo wangu. Lakini pia hata tukirudi kwenye mbele, tukirudi kwenye kanuni pia haikuwa sawa.
Yeah. Kwenye zile nyaraka kuna kipengele kilionekana kwamba Young Africa ndiyo muuzaji na Fountain Gate ndiye mnunuzi. Hii imekaaje katika mkataba kama ule, wakati huo huo nyuma hapa mbele wanakuja kulalamika kwamba wao ndio walimnunua Yusuf Kagoma kutoka kwao Fountain Gate?
Hiyo nafikiri ni ukiangalia nafikiri ni makosa ya kiuandishi.
Unajua inaweza katokea kwamba unajua kwenye mkataba huwezi kutengeneza mkataba mpya all the time. Kwa unaweza ukachukua mkataba mwingine ukaedit. Kwa nafikiri katika uandishi ni makosa ya kuandishi kwenye kuedit, kwa imekuwa hivyo. Na katika hilo hakuna ikitokea kwamba upande moja labda Singida wana, kwa sababu wanaolalamikia mkataba hapa ni Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo Singida wako kwenye option ya kuukubali huo mkataba au kutokuukubali. Hapo ndo tunakuja kwenye term moja ambayo inaitwa voidable contract. Kwa ule upande ambao ni innocent kwa maana ya Singida wanaweza wakakubali kwamba haya ni makosa tu ya kwa maana ya kwamba ya kiuandishi, kwa ni formality, kwa hakuna shida, wakarekebishwa, au wanaweza wakaukataa na huo mkataba usiwe valid kutokana na hivyo, kwa sababu wao hawajanunua mchezaji kutoka Young Africans. Kwa sababu mchezaji ilikuwa ni wa kwao, kwa hiyo kimantiki hawawezi wakanunua kitu ambacho ni cha kwao, na Yanga hawezi wakauza kitu ambacho wasichokuwa nacho.
Okay.
Yes.
Sawa, shukrani sana Mr. Kasim.
Asante sana.
Nikutakie jioni njema.
Asante sana, na mimi nikutakie pia Ijumaa njema, Ijumaa karimu.
Sawa bwana, tunamaliza kuzungumza hapa na Mr. Kasim Mwititi, yeye ni wakili kutokea hapa Victoria Attorneys, ya namna gani ambavyo tumeangaza sakata la Yusuf Kagoma kutokea klabu ya Simba baada ya migogoro yake na dhidi ya Young Africa, huku Fountain Gate pia wakiendelea kumalizana na sakata zima hilo baina ya manunuzi ndani ya biashara ya mchezaji huyo. Lakini nikukumbushe, PMTV tunaendelea kusogezea taarifa zote za kimichezo zinazojiri kila muda kila wakati juu ya anga letu la kimichezo. Lakini tupo na PMBet ambao wao wanakuambia endelea kubashiri, endelea kuishi kifalme zaidi kupitia Royal Plus. Pia unayo nafasi ya kujishindia magari huko, kila siku kitita cha pesa kinatoka, lakini gari kali ambazo zinaachiwa huko ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu sasa hivi kuendelea kucheza na PMBet kupitia Royal Plus, ukianza kuspin kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Wenyewe wanakuambia wekeza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujishindia mazuri yanayopatikana huko. Mimi naitwa Kaina, endelea kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote zinazokusogezea hapa.